Hujambo, ni mimi Sure kutoka katika ukoo wa Mfalme Sulemani, ukoo wa watu waliopewa maarifa na utambuzi mkubwa kwenye hii dunia. Leo nataka nikufundishe baadhi ya mambo machache, kama utanielewa nielewe. Nimekufundisha mengi kupitia ufahamu, na mimi ni mwalimu wa ufahamu. Nimekuambia mengi, lakini leo nataka nikueleze kuhusiana na lugha ya kificho ambayo imemfanya mwanadamu asiwe na thamani. Imemfanya mwanadamu akikosa kujua hiyo lugha ya kificho asiwe na thamani yoyote duniani. Lugha gani hiyo ya kificho? Inaitwa coded language. Nataka nikuonyeshe tu namna gani karatasi hii imetengenezwa na kuwa na thamani kubwa sana kuliko maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni ya roho na nyama, lakini karatasi hii imetengenezwa ili kuondoa uhalisia wa maisha ya binadamu. Ndio waliotengeneza karatasi hii walikuwa na mpango wa wachache wa watawale wengi. Let me tell you the truth. Karatasi hiyo tayari imeshatengenezwa, money is already printed, lakini maisha ya mwanadamu bado yana nafasi kubwa ya kuendelea. Sasa kwenye coded language, nini kimeitengeneza hii pesa? Nini kimeifanya hii pesa, hii karatasi ibebe thamani kubwa sana kuliko maisha ya mwanadamu? Ni kwa sababu mwanadamu amekosa ufahamu wa kujua hichi kimetengenezwa ili kije kuleta nini baadaye. Kwa sababu unaendelea kunifuatilia, nifuatilie ili nije nikueleze siri iliyotengeneza pesa hii, siri hufanya hii pesa iwe na nguvu kuliko maisha yako. Ninayo siri hii. Endelea kunifuatilia mwalimu niliyekaa kutoka sheria 12 za mafanikio, sheria 12 za Mfalme Sulemani. Have the light.